Jipya kwa umeshafikisha miaka 20. Jina unapewa ukizaliwa, ndio unapewa jina lako.
Kwa jina la Dosi Fernandez Mavambo
Ni jina la kiutashi tu la watani wa jadi hilo, lakini binafsi sifurahishi kuitwa hivyo. Yep.
hilo umeonekana kumsifia sana na watu mitandaoni wamekuwa wakitoa komenti zao
Sijasoma komenti zao, wanasemaje kuhusu hilo? Wamependezwa na hilo au
kwamba kama unajipakulia minyama kwa kumsifia Deborah Fernandez.
da? Mimi nafikiri tu ifikie wakati tuache kulizungumzia hili jambo la Deborah Fernandez Mavambo. Of course ni kusema ni mchezaji mzuri na bado naamini ataendelea kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini tofauti, tutaheshimu pia mawazo yake, lakini kwangu mimi kwa mechi alizocheza Deborah ni mchezaji ambaye pengine namuona baadaye akawa kiungo bora kwenye ligi ya NBC msimu 24-25. Amekwenda kuufanya ni kwenda kuiandikia email JKT kujivunja kwa kujidai wamepata nini? Ajali. Ule ni mkakati namba 1. Lakini mkakati namba 2 ni huyo mtu uliokwenda kumtaja.
Huyu ndugu yako.
Alikuwepo kwenye kamati ambayo walikwenda kufanya imani za kishirikina, na naamini yeye ameamua kujitoa muhanga ili kuhakikisha Simba Sport Club inakwenda kupata alama tatu muhimu. Sema hivyo kutokana Simba leo ametembea na mchezaji wa 12 kutoka na Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma. Mmoja ametoka na mwamuzi kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Fanya tafiti utajua.
Tupe tuelewe, waeleweshe hawa wanakuangalia.
Nilishakwambia tuna changamoto kubwa kwenye masuala ya kiuamuzi. Leo mwamuzi mechi inachezeka Kigoma, mwamuzi anatoka mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake mwamuzi huyu anaijua Simba vizuri, maana yake mwamuzi huyu anajua figisu vizuri, na maana yake mwamuzi huyu anajua tabia za Simba Sport Club.
Na mchezo kati ya Young Dar es Salaam Africans dhidi ya Azam, na kocha Miguel Gamondi anaonekana ni mtu ambaye anazitaka alama tatu kutoka kwa Azam ambayo chini ya kocha Taus wameonekana kuwa na mabadiliko makubwa sana, na mechi ya Azam na Yanga haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja.
Kabla kukujibu swali lako, ni kuongezee wewe na mwingine yote ambaye nitakuja kukutana naye mbele. Kabla kuitaja Yanga, sema bingwa mtetezi. Hiyo itakusaidia sana kuweka kumbukumbu yako katika maisha. Bingwa anaenda kucheza na nani?
Mtetezi na Azam, wewe mechi unaionaje?
Tujadili huo mchezo. Mechi ngumu.
Kwa nini?
Mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana, narudia mara tatu.
Ugumu wake uko wapi wakati mwaka jana mmechukua alama 4?
Moja, hii ndo mechi ambayo imebaki kwenye nchi ya Tanzania kwenye upinzani.
Kwa hii ndo dabi ambayo ipo.
Ni mechi ambayo Yanga ikicheza na Azam anacheza na timu zaidi ya hii.
Ni moja.
Ndio maana nakwambia hii mechi ni ngumu sana kwetu wana Yanga.
Kwa hiyo ndani kuna timu mbili.
Mechi ya Azam, ukicheza na Azam, hususan Yanga akicheza na Azam, anafahamu au anatakiwa kufahamu kwamba anacheza na timu yenye vinasaba na zaidi ya timu moja.
Sasa Dosa, nyinyi mbona kila timu mnaokutana nayo mnalalamikia? Mlikutana na Coast mkasema tumecheza na timu mbili. Azam mnacheza na timu mbili.
Na hilo ukitaka kuligundua hilo, tuombe uzima kesho mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Utakuja ukaniambia kwa nini ulisema ukicheza na Azam unacheza na timu zaidi ya moja.
Ugumu unakuja wapi?
Sisi tunaelewa na watu waliosoma Cuba wameelewa. Shida yako nyinyi watoto 2000 hamsomi nakala.
Kina Malaika.
Hawasomi nakala kina Malaika. Lakini niwaambie kina Malaika na wengineo wote walio kwenye kizazi cha 2000. Yanga ikicheza na Azam wanatakiwa wafahamu Yanga anacheza na timu zaidi ya hii moja. Wanatakiwa wafahamu Yanga anacheza na timu ambayo ina vinasaba na timu ya upande wa pili.
Timu gani? Cosmopolitan.
Usitake kujua, lakini wewe elewa inacheza na timu yenye vinasaba na upande wa pili. Kesho inshallah utaona mechi ambayo itakayotokea kwenye dimba la Azam Complex.
Alama tatu unaziona kwenye mchezo wa kesho?
Inshallah, inshallah, inshallah naamini sana wachezaji wangu. Naamini watakwenda kutupambania kama walivyotupambania mechi ya juzi iliyopita. Kelele zilikuwa nyingi, tunashinda goli moja. Kelele zilikuwa nyingi, performance iko chini, lakini juzi wachezaji wetu wote wakiwemo kina Dennis Nkane walikwenda kutuprove wrong watu wote ambao tulikwenda kusema Yanga imeshuka nini? Wamekwenda kutuprove wrong waliosema Yanga inacheza chini ya nini? Inashinda goli 1-1. Bonge moja la mechi Yanga wametupa kwenye dimba la Amaan Complex.
Dosa, moja ya sehemu ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa kiasi kikubwa sana ni kwenye eneo la safu yenu na ushambuliaji. Jean Otos Baleke, kocha aliwahi kuzungumza kwamba hawezi akampa nafasi kubwa ndani ya kikosi, lakini utofauti wake yeye na Dube, utofauti wake yeye dhidi ya Kennedy Musonda umeonekana.
Mpaka sasa hivi Baleke ana goli moja, lakini Prince Mpumelelo Dube ambaye anapata nafasi kila siku, bado shughuli imekuwa ngumu sana yeye kuweka mpira wavuni.
Kesho tuna mechi dhidi ya Azam. Naamini inshallah Dube atakuwa ni siku yake bora sana kesho.
Pale pale nyumbani kwao.
Kwa hiyo tuwaombee sana wana Yanga, tuwaombee sana wananchi, waendelee kuiombea dua timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na niwaombe sana na niwahimize sana kesho waje kwa wingi kwenye dimba la Azam Complex. Kesho nakuhakikishia, kesho Dube anafungua ukurasa wake wa magoli.
Kesho
Dube anafungua ukurasa wake wa magoli insha Allah.
huyu huyu Mpumelelo.
Dube huyu huyu. Dube sababu ya kutokufunga, kuna timu yenye vinasaba na Azam ilikwenda kufanya mambo ya imani za kishirikina.
Na unajua
Kuna wengine walisema Dube sijui kafiwa na bibi yake, lakini sisi tumefanya uchunguzi, tumeona upande wa pili ndio amesababisha Dube kutokufunga magoli. Hakuna mwanahabari yoyote, hakuna Mtanzania yoyote wala mwanaspoti yoyote asotambua na asojua uwezo wa Prince Dube. Ni mshambuliaji ambaye kila timu duniani inatamani kuwa naye, lakini cha ajabu mpaka leo mechi 8 hajafunga goli moja. Kwetu sisi si jambo zuri kabisa, hususan kwangu.
hapo ndo watu wanajiuliza.
Lakini niwahakikishie wana Yanga wote, kesho itakuwa ni siku rasmi ya Prince Dube kufunga goli. Kesho itakuwa ni siku rasmi Prince Dube kufungua ukurasa wake wa nini, na inshallah Dube atakwenda kumaliza akiwa top scorer wa kwanza au namba 2.
Kwa Dube mmemtoa kwenye chupa, kama alikuwa amewekwa kwenye chupa fulani hivi ametolewa.
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tulizungumza sana na wazee na ninaamini wazee wametusikiliza, na inshallah kesho Malaika baada ya mchezo naomba tuonane nikupe kwa nini sababu Dube amekwenda kufunga mchezo dhidi ya Azam.
Wale wazee wasiwe kama wale wazee wa upande wa pili wale waliokuwa wanalalamika.
Wale sio wazee, wale sio wazee. Mzee anatakiwa awe na miaka 70. Wewe wale umeona wamefikisha miaka 70?
Wale wana miaka 70. 70 ipo bado.
Hakuna alofikisha miaka 70.
Mbona kama unawakosea heshima.
Hakuna alofikisha miaka 70. Nenda kawaangalie. Nenda kawaangalie. Miaka 70 sio mchezo shekhe.
Kwa kesho hamna mangapi?
Astaki kusema mangapi, lakini naamini kesho Prince Dube atakuwa ni siku yake rasmi kesho kwenda kufungua ukurasa wake wa magoli.
Bwana Stephane Aziz Ki pia anaonekana kama kiwango chake kimeshuka, watu wanazungumza hivyo. Hii uwe kwako limekaaje?
Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita ni msimu ambao ni mechi yake ya juzi amecheza dhidi ya Singida Black Stars. Kiwango bora sana juzi amenipa. Moja kiwango ambacho nilikuwa natamani kumuona Stephane Aziz Ki. Nilikuwa natarajia kumuona Stephane Aziz Ki kwenye kiwango ni mechi ya juzi. Yule ndo Stephane Aziz Ki mimi ninomtambua. Msimu uliopita niliwahi kumzungumzia sana Stephane Aziz Ki. Nikamfananisha mbali zaidi nikasema huyu jamaa kama angelikuwa yuko Ulaya basi wangemuita Messi wa Afrika. Shehe, kuna nyakati nadhani hawa kina Malaika bado hawajakuwa.
Watoto wadogo hao.
Kuna nyakati Waingereza walikwenda kumbatiza Wayne Rooney wakamuita Pele mweupe. Huyu hakuwa bado.
Miaka hiyo ya 90.
Lakini mimi naamini msimu uliopita Stephane Aziz Ki alideserve kufananishwa na Lionel Messi. Alideserve. Na moja viungo bora waliotikisa dunia msimu uliopita ni Stephane Aziz Ki. Nenda kafanye tafiti dunia nzima. Hakuna kiungo bora alofikisha mabao 21 na assist zake kama Stephane Aziz Ki. Nimemsoma Kevin De Bruyne, nikamsoma Luka Modric, nikamsoma Bruno Fernandes, nikamsoma Ilkay Gundogan. Hakuna hata mmoja alomfikia uwezo wa Stephane Aziz Ki msimu 23-24. Huyu Stephane Aziz Ki ndo ameamka juzi mechi ya Singida, na ninaamini moto atakwenda kuwasha siku ya kesho inshallah.
Alama tatu zinaweza zikatoka kwa Dube ama kwa Aziz Ki.
Muhimu sana. Alama tatu ni muhimu. Alama tatu ni muhimu kwa mchezaji yoyote. Lakini kesho itakuwa ni siku rasmi ya Prince Dube.
Kwa kesho Dube Day.
Kesho itakuwa ni siku rasmi ya Prince Dube kufungua akaunti zake za nini? Wewe Malaika sema unataka kusemaje?
Bwana Aucho watu wanasema ana kadi tatu za njano, inawezekana kesho akakosekana.
Bodi ya ligi inasemaje kwenye kadi tatu za njano?
Ukipata kadi tatu za njano unakaa nje.
Unajua kuna mambo hayajibiwi na sisi wanaopiga. Sijui kama unamtambua.
Ureno
Ureno huyo anatoka Camp Nou na kwenda Santiago Bernabeu.
Banabu.
Wanakuja kukutana, huyu mtu anatumiwa kichwa cha nguruwe. Mashabiki wa Barcelona wanamtupia mchezaji wao wa zamani kichwa cha nini? Haya mambo ni kawaida kwenye football.
Aliwafunga kwa Mkapa mkamtupia makopo ya maji.
Nimekuambia Luis Figo katupiwa kichwa cha nguruwe. Faisal katupiwa chupa za nini? Za maji, kama zina maji alistahili. Lakini nakumbuka kuna mchezo wa Azam alitufunga.